Wanaume eh?
Eh.
Wanaume mnaelewa. So, Kilundizi,
Yeah.
it's interesting career yako imeanza because of watu kukubully on social media.
Yeah. Ilianza juu.
Ebu explain what happened, what happened?
Okay, for me actually ilianza niliingianga tu on Twitter kujibamba tu as a comedian, nikuwa tu nikiandika tu jokes, but ikafika mahali wasee wakaanza kunigeuzia, wakaanza kunidiss, kunibully. Nikakuwa na take vida na watu tu venye unaweza kuwa naongea nakwambia, ah, wewe msee wacha hivi na hivi, but nikachekia it make sense. Nikaanzanga kurap, nikaanza kurecord mavida nikiwa dissingi mpaka saizi, mpaka wakaanza kunilike. Mpaka akaanza kunilike, wakaanza kuniambia sasa we msee uko fiti, by the way unaweza rap. Hata siko na believe naweza rap.
Na ulikuwa na feel like, especially on social media, people are very quick kutukana mtu and everything. Ilikuwa ina ku hurt, ulikuwa feel manze, wasee wamekuwa personal, wananiumiza, wananitukana. Does it hurt when people obviously, you know,
Hiyo inafanyanga hadi ufeel umekuwa, yani wasee wanacheki ni kama umekuwa psycho cause wanakubully, una feel hiyo kitu unakuwa hurt.
una feel like, am I worth it and stuff like that?
Unacheki like you are in the wrong place.
Yeah. But now umekuwa na following interesting sana. Vile ulipost unakuja trend, ume get so many retweets na so many likes kuliko most of the artists who come on the trend.
A lot. Hakuna hata mse, wasee wote wametweet, hakuna mse amenifikia.
Hawajawahi get follow tweets kama hizo. Nini una believe what's the reason for that?
Reason ya ati wasee wamenikubali, wasee wa Twitter wananisupport. Yani wamecheki there is something I can do, niko na future that is, si kama kitambo.
Yeah. Yeah. Yeah.
That is ndio, alafu sasa wasee wananipenda Twitter.
Sawa. Na pia umsee by the way alitumia social media kuambia wasee wampe do aweze kurecord mziki. Uli get courage ya kufanya hivyo aje?
Kitu moja, tuseme kama uko na dream, kuna msee atakwambia, msee, utaenda online aje kuchangisha? As in, uoni usikie aibu. As in, mimi si kusikia aibu juu ni kitu napenda, ni kitu nilikuwa nishapenda. Sikuwa napenda but ni kitu sasa napenda.
Yeah. Yeah.
So nikaingia online tu nikawaambia wasee, enyewe kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. Wasee nichangieni, I need like 20K kuproduce ngoma na vida, audio na nini na video.
Kuna wasanii wa Gengetone unaweza penda kuwork na wao na kina nani?
Ya first naweza penda msee kama Zero, Sailors pia ni cheki, ni wasee wapoa sana, wa humble sana.
Yeah.
Na kina Bulldogs.
Na una feel kama mziki ya Gengetone inaelekea in the right direction ama wasee wame lose focus na mziki?
Ina to the right direction ni venye yani hii muziki si ya wazai, but wazai wanaiconfuse.
Ehe.
Unajua wazai ni warumba, alafu sisi vijana tunacheza gengeton.
Yes. Yes.
Lazima muziki ende ikichange na generation. Si kulikuwanga na genge, sasa saizi ni gengeton.
Na kuna wale watu ambao wakujui umetoka wapi, what is your real name. So leo ni chance yako ya kuelezea, wa understand that wewe ni mtu normal like they are. Who is Kilundizi? Where do you come from? What's your backstory?
Kilundizi ni boy tu moja kutokea pale Nax, ghetto tu, nakaa ghetto kunaitangwa Ponda. Ponda Mali. My real names ni Boniface, Boniface Makuthi.
Na ulienda shule gani? High school ilikuwa gani?
High school nilikuwanga shule inaitangwa Ngumo.
Ngumo.
Ngumo High School iko Nyahururu ko Ng'arua, Ocha Ocha.
Na memory gani kubwa unaweza kumbuka ya high school ukiwa shule?
High school labda nikumbuke siku moja mwalimu alinipiga.
Ehe.
Tulikuwa wasee walikuwa wanatonga matandi wasiende preps.
Ehe.
But nilipigwa na sikuwa najua ni nani. But juu nilikuanga tu, yani alikuwa anasikianga mimi ni mrui tu.
Yeah, yeah.
Wakadhani sasa ni mimi nilitoa.
Na watu wameuliza pia on social media pale kwa Twitter kama uko single ama uko taken and what do you look for in a girl?
Yangu saizi ni complicated.
Ehe. Mbona unaanza kuchora map? Ni nini huu unachora map huku?
Azi, lakini ni complicated saizi siwezi sema niko single ama taken.
Explain what is complicated. Amehama kwa nyumba, umeanza kukatia madem kwa DM, Twitter, akakasirika na wewe, ni nini inafanyika?
Azi. Complicated ni kumaanisha hata huyo demu hujui mahali amekuweka, lakini tu uko hapo tu.
Mko tu hapo. What do you look for in a girl?
Mi hupenda,
Now that you're becoming famous and everything, Girls are going to want to be around you. After this interview, you're going to get DMs, photos.
Yeah. Yeah.
They want to be around you. What do you look for in a girl?
Mi kwa dem, mi huangalia dem. Akuwe tu amejibeba shape, yani shape kama tu kama si ya Kamene Ngolo ikuwe ni ya Vera Sidika.
Shape. Oh.
Kitu kubwa yani, kitu mashini.
Oh, so Kilundizi leo unataka kutuambia mafollowers wako lazima kuwe. Is that the reason why manager wako pia naona?
Hapana, hapa hakuna manager, hao ni mabeste tu.
So I was about to ask you smash or pass, and I don't know kama watu nitakuwekea kama utaitikia. Na the obvious one mnajua, si ndio? Na the obvious one is Akothee. So now unaona Akothee, smash or pass?
Ah? Huyo hata mababu atanilaani.
Ai, huwezi tikia.
Pass, pass, pass nikiwa kwanza 100 meters.
Pass. Huyu mtu anatuchokoza, si ndio?
Ah, zi.
Team Akothee! Team Akothee!
Ah.
Unaanza kutuchokoza hapa na hii unaweza kosa kutoka hii shule by the way. Akothee lazima everybody achague the right answer. Haya, wacha nichagulie watu wengine. Sijui kama naweza wa mention. Nitachagua ma presenter. Juu umesema size yenye unapenda. Victoria Rubadiri.
Victoria simtambui, lakini kulingana hiyo duru.
Ah, huyu anacheza huyu. Huyu ni mchezo, si ndio? Unacho Victor, ai, ai, wewe. Victoria Rubadiri.
Oh, Lumbandiri. Smash, smash, smash and smash.
Smash. Una watchingi Teen Republic.
Yeah, na watchingi sana.
Unajua Tracy Wanjiru mwenye ana host Teen Republic.
Yeah.
Smash or pass?
Z, Spas.
Anita Nderu.
Anita Nderu, smash, smash, smash.
Anyway, Kilundizi, before we finalize, what is your plan? Umeenda umekuwa very popular on social media. A lot of people are definitely wanakufollow, wanakusupport. Umefanya mpaka media tour. So what next for Kilundizi?
Next nataka wasee wanitambue, not just from Twitter. Kila msee around anitambue, anijue. As in tu wanitambue, nipee tu support.
Yeah.
Unajua bila support huwezi fanya music. Na from the background venye nimekuwa, hata mtu aweza tell niko na bidii. Juu kwenda online si mchezo. Ni wangapi hapo ashai ukaamuka tu hivi ukasema wacha niingie Facebook niambie wasee wanichangie? Si ni ngori?
Kuna watu hapa kuna, si ndio?
Ni ngumu.
Yeah. So I want you to look into this camera over here and you speak to all those young people, either au kuwa bullied ama au bully watu or anybody on social media, and just speak to them and what you think how they should carry themselves in 2020 more differently. Uongee kwa hii camera alafu salimie mafans kadhaa. And then you guys, we have a poet from this school who's going to be doing his thing in a short while, and also someone called True Kid. Si mnamjua? Si mko ready wasee wa KCA? KCA? Haya, ongea na watu hapo.
Mi kitu ya kwanza kama youth naweza waambia, ikifika ni dream yako, usiogope kile kitu yani watu wanasema huwezi fanya. Kama ni kwenda outside there useme upatiwe help. Unajua watu wengi prefer kuiba, but usiibe. Just ask for help. For the part of bullying, bullying ni part ya life. Just act normal. Hiyo ni kitu normal. Just forget about it.
Awesome, that's what's up. So you guys, I want you guys, please, a round of applause for Kilundizi tafadhali. Round of applause. Oya, hujasalimia mafans wako wenye unawajua.
Aya,
Alafu huyu poet, before uongee, poet wa KCA aitwa Benso, si ndio? Benso uko wapi? Ako hapo, kaa hapo, kaa hapo. Kilundizi, do your thing.
Naweza penda nataka kubiga mbogi yote ya Chuom. Ni biga wasee wote wa Unga Feeds, kina Karigo, ni biga DJ Gilo, ni producer amekuwa akinishikilia sana. Mfalme Entertainment amekuwa amekinishikilia tena sana. Na Twitter yote kwa ile support wamenipatia. God bless.
Aya, awesome, awesome, you guys. And as usual, you guys, we here on theTrend and at NTV, we're definitely big on nurturing local talent, but also most importantly, there's a balance between school and doing what you love and your talents. And some of us are a reason of this balance. So we want to balance 2020. Everybody say balance.